Tegea sikio duniani kote, sisi tunapita huko na tunasikika bila mashaka. Unaweza ukatusikiliza kupitia mtawaradio.online, lakini kwenye apps zote za online radio, nenda pale search Mtawa Radio, kisha utaanza kutufuata. Naamini ujambo na unaendelea vizuri popote pale ulipo ulimwenguni kote. Langu jina mimi ni Dr. Mtawala, niko na mgeni wangu hapa ambaye yeye ndo mwenyeji by the way. Mimi ni mgeni tu kwa leo. From next week utakuwa naye na mtaenda vizuri kweli kweli. Kipindi ni Turudi Eden, alafu utakuwa unapata mengi zaidi kila Jumamosi sana, wakati ni kuanzia mida hii hapa mpaka hapo baadaye kwa majira ya kwetu ya Afrika ya Mashariki. Bila kupoteza wakati, basi nimkaribishe mgeni, atajitambulisha kisha atakupa kila ambacho leo amekiandaa kwa ajili yetu. Karibu sana mgeni wetu,
Asante sana, asante sana kaka.
mgeni mwenyeji. Yeah.
Asante sana.
Unaendeleaje?
Mimi niko mzima sana.
Sawa. Karibu sana kwenye Turudi Eden. Natamani ufanye introduction kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza kwa mara ya kwanza. Umwambie Turudi Eden ni nini na kwa nini Turudi Eden, alafu vitu gani vitakuwa vinapatikana hapa, kisha utuambie leo kunako nini huko jikoni. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Praxeda Kokuhirwa Makanshu. Ni mtaalamu wa tiba lishe. Lakini leo tuko kwenye kipindi ambacho tunasema Turudi Eden, ambapo Turudi Eden kila mmoja kwa nafasi yake alionayo, jina hili, neno hili, anaelewa maana ya Eden ni nini.
Yeah.
Sasa tumetoka Eden, ndio maana imetulazimu kuwa na kipindi ili tuweze kurudishana, kwa maana mambo yamekuwa mengi.
Yeah.
Mungu ameumba mara moja, lakini sasa hivi kuna matatizo ya kisasa. Hakuna mtu wa kisasa, lakini kuna magonjwa ya kisasa. Kipindi hiki tunasema Turudi Eden kwa maana sio mbaya.
Ndio. Yeah.
Ukiona umekwenda spidi ambayo mara huoni matuta, unakwenda spidi ambayo mara unashangaa umegonga wadudu njiani ambao walikuwa hawana hatia.
Yeah.
Kama kiumbe hai ambacho kimeumbwa kwa utimilifu, una kila sababu ya kuona kwamba hapana, spidi inayokwenda sio.
Yeah. Sio kawaida.
Sasa tumeamua tukumbushane kwamba spidi ambayo tumekuwa nayo haitufikishi pale ambapo tunapataka.
Yeah.
Tumeamua kukumbushana kurudi nyumbani.
Wow.
Nyumbani ni wapi? Ni Edeni.
Wow.
Karibuni sana kwenye kipindi hiki ambapo kwa leo, kwa kuanza kipindi chetu au mada yetu ya leo, kwa ufunguzi wa kipindi hiki tunataka tujulishane au tuulizane, mwisho wa siku tupate majibu wenyewe, kwa sababu maswali yatatoka ndani yetu na majibu yanatakiwa yatoke ndani yetu.
Mm-hmm.
Kila mmoja anatakiwa ajiulize ni nini kinasababisha magonjwa yanayosemekana sasa hivi kwamba ni magonjwa sugu, magonjwa yasiyotibika. Tukishapata majibu, yani ukipata majibu ndani yako, amini au jua kabisa kwamba kumbe njia za kupata majibu ni nyingi na majibu yapo.
Yeah.
Tutaondoka kwenye, unajua walioenda shule sana wanatuachaka kwenye njia panda.
Mm-hmm.
Kuna kitu kinaitwa null hypothesis, kwamba ukienda hivi itakuletea positive, ukienda vile itakuletea negative.
Okay. Mm-hmm.
Sasa tukiwa hapo tunajikuta hatujali kwa nini umepata positive na kwa nini mwingine amepata negative.
Negative, yes.
Kwa maana hiyo Turudi Eden, kila neno ambalo linasemwa, kila neno ambalo linatamkwa, kila tendo linalofanywa lina maana kwenye maisha ya mtu.
Yeah.
Tumejikuta tunaumwa kwa sababu ya kuondoka kwenye misingi. Tumeacha misingi yetu.
Okay.
Baada ya kuacha misingi, tukaanza kutengeneza misingi yetu wenyewe, lakini kwa sababu hatukujiumba sisi wenyewe, matokeo yake, matokeo yetu ya sasa hivi ni matendo yetu ya jana na huko nyuma.
Okay.
Kwa hiyo hakuna wa kulaumiwa. Wa kulaumiwa ni kila mmoja mwenye tatizo la afya, anatakiwa kurudisha lawama kwake mwenyewe.
Mm-hmm. Kwake mwenyewe.
Yeah.
Msikilizaji, nafikiri hiyo ichukue kwamba kama unaumwa hakuna mtu wa kumlaumu, tutaanza kukulaumu wewe. Na tunatokaje hapa sasa? Unatusaidiaje kuondokana na hii lawama sasa ya mtu kujilaumu mwenyewe au kutengeneza matatizo ya baadaye wewe mwenyewe Wewe mwenyewe, akakugharimu wewe mwenyewe, akakunyima furaha wewe mwenyewe. Tunaondokaje hapo?
Kuondoka hapo ni rahisi sana. Ukishajua, ukishapata ile hali ya kutaka kujua kwa nini una hali hiyo, ule msukumo unaokupelekea ujiulize kwamba hivi kwa nini naumwa?
Yeah.
Hivi kwa nini nina magonjwa ya kila siku? Kwa nini ninaishi kwa kula dawa? Ni nini? Yaani ukipata swali hilo tu kutoka ndani yako, kama unapiga magoti kumshukuru Mungu, kama unashukuru mizimu yako, kama unamshukuru yeyote ambaye unaweza kumuona kwamba unatakiwa kumpa shukurani, mshukuru, kwa sababu chanzo cha kujiuliza ndio chanzo cha kupona.
Okay.
Tunaumwa au matatizo hayo, hatuna furaha kwa sababu hatujui kujisikiliza, hatujafundishwa kujisikiliza. Miili yetu inasema. Ukisikia mtu anakwambia aisee, jana nilienda kwenye sherehe nikala nikavimbiwa, asubuhi yani tumbo limeniendesha, nimejisikia. Hutakiwi kuishia hapo kutafuta kashwagala, maana dawa kubwa ya watu wanaita kashwagala.
Yeah. Kashwagala, yes.
Ukajikuta umetuliza lakini lazima ujiulize kumbe kale kashwagala kana nini? Kumbe ulitakiwa kufanya nini? Sasa hali hiyo mwili umesema kwa staili hiyo. Lakini wako watu wengi ambao wananuka makwapa, ni mwili unasema. Kuna watu wengi wanatoka harufu za midomo, ni mwili inasema, lakini wanachukua deodorant anazuia ile harufu.
Yeah.
Lakini kumbe Mungu, mwili unamwambia kwamba huko ndani kwako, kwa sababu harufu ya binadamu inayotoka nje ni sauti ya tumbo lake.
Okay. Ni sauti ya mwili. Sauti ya tumbo lake. Okay. Okay.
Watu wa zamani walikuwa wanaishi na mifugo ndani ya nyumba, wanapika humo, wanalala hapo, na ng'ombe pale na mbuzi pale, na kulikuwa
Hawana deodorant. Hawana sabuni manukato kama tunavyoona hivi sasa.
Sasa hivi mtoto wa miaka 3 ajisaidie ndani, alafu uone humo ndani kama mtapita, sio kukaa, achilia kulala. Ile harufu ambayo inakuwepo pale, mtatafutana.
Mtatafutana hapo. Okay.
Kwa hiyo ambacho tunataka kusema kurudi Eden, tatizo letu sisi tumekuwa watu ambao, mimi leo Praxeda naongea hapa, nikiongea nikimaliza hakuna atakayeanzia pale nilikoishia. Anasubiri kipindi kingine nitasema nini, ambayo ni mbaya.
Okay.
Hatuna kawaida au utaratibu wa kutafuta. Tumesubiri tusome research alizofanya fulani, alizofanya fulani, alizofanya profesa fulani. Wakati unasoma research za huyo mtu, hujui alikuwa kwenye mazingira gani, hujui alikuwa na lengo gani, lakini unaibeba kama ulivyo, kama ilivyo, alafu unakuja kuwasilisha, alafu na wewe unapewa joho kwamba wewe umegraduate, kwamba umepata andiko ambalo limepitishwa na profesa fulani, kwa hiyo huko sawa. Jambo ambalo hilo ni tatizo mimi naliona katika wanda mpana sana, kwa sababu katika sheria ukisoma bila kurefaa, yani jaji fulani na ni fulani, lakini hawakuulizi kwamba jaji wakati anahukumu kesi hiyo alikuwa saa ngapi, yule mtu alikuwa jinsia gani, lakini yani kuna factors nyingi, lakini kinachochukuliwa ni kwamba kama Dr.
Alikuwa anajisikiaje? Eh?
Mtawala aliwahi kudocument na ile document ikapita, hiyo ndio research. Ndio maana tukaambiwa no what, wanasema kama hakuna andiko, no, uhitaji kuongea.
Yeah. Yeah.
No research, no what, no right to speak.
Yeah, no right to speak, yes.
Lakini sio kweli. Sisi wazee watu walikuwa wanafanya research zile wanarithisha wajukuu na wajukuu na wajukuu bila maandishi.
Yeah.
Kwa maana hiyo tumeletewa kuandika ni sawa sana, lakini kumbuka tumetolewa ubongo wetu ule wa asili wa kufikiria. Matokeo yake tukafundishwa uchoyo. Kuingia darasani mtoto akafanya mwenzake asimtizamie, ule ni uchoyo, tunafundishwa uchoyo.
Okay.
Lakini pia Eden kulikuwa na nini?
Yeah.
Eden kulikuwa na bustani.
Bustani.
Bustani huwa ina nini mpaka leo? Bustani zetu hizi zi uchwara zina nini?
Je, tunapata chips yai kwenye bustani?
Sio kweli.
Okay.
Tunatakiwa, hakuna taifa la kesho, hakuna taifa la sasa wala la jana. Tunaanzia hapa. Kila mtu Universe, nikisema universe maana yake ni kila kitu inclusive.
Yeah.
Kimeumbwa katika utimilifu.
Mm.
Tuondoke kwenye issue za kuaminishana, yani kuamini kwa aina yoyote ile. Kwa sababu hata kinyonga ana kitu anaamini kwenye mazingira yake.
Yeah, sure. Mm.
Lakini kwa sababu ni kinyonga,
Mm.
hakumnyimi haki ya kwamba yeye ni kiumbe. Sasa hiyo imetupoteza sana kwa sababu tumejivisha mataji ambayo hayatufikishi pale tunapopataka.
Yeah.
Tumeharibu njia zetu wenyewe, alafu sasa hivi kila mtu anatafuta excuse ya kusema kwamba fulani hajafanya hiki, fulani hajafanya kile.
Mm. Mm.
Watu wengi utasikia aisee, kweli imeandikwa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Mm.
Lakini kuna ambao kupitia Praxeda, Praxeda huu ni mwaka wa 4 kama sio wa 5, ninaongea neno hili hili naloliongea leo kwa Mtawala Radio.
Mm.
Lakini bado kuna watu ambao hawaja take off. Sasa unadhani walitarajia wapewe maarifa na nani? Kama haya tu ya mimi mtu ambaye kila siku tunakutana, ukinituma tu nyasi na kuletea, ukinituma maembe na kuletea, bado ninakushirikisha maarifa niliyokuwa nayo ambayo issue sio kwenda maabara.
Mm.
Mimi nina research ya watu. Yaani ukitaka kwamba nikuletea aliyepona ugonjwa huu na ugonjwa ule na ugonjwa ule kwa kutumia Eden, nakuletea.
Yeah.
Lakini ukiniletea mashine it's okay, na simplify work. Kuwa na maabara ni jambo zuri sana kwa sababu population imekuwa kubwa, tunahitaji usaidizi wa sayansi na teknolojia.
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini hatuhitaji sayansi na teknolojia kuondoa asili. Ile ipo kwa ajili ya kusimplify kazi.
Okay.
Sasa matokeo yake tumeamua kukaa pembeni, alafu teknolojia tumeipa nafasi yetu sisi wenyewe.
Mm. Mm.
Tunapigwa mbele na nyuma kama madafu. Kwa sababu hakuna ambaye sasa anajua nini afanye.
Mm.
Ninapata wagonjwa wa kila rika. Ni watoto, ni vijana, ni wazee. Ukiangalia kwenye au ukisikiliza kwenye hizi tuseme ni findings kwamba statistics kwamba sasa hivi lifespan ya Mtanzania ni miaka kadhaa kadhaa kadhaa.
Mm.
Sijajua tunafanyaje kwa sababu kuna kila sababu ya kuuliza kwa nini miaka 20 iliyopita lifespan ilikuwa juu, kwa nini sasa hivi inazidi kushuka.
Mm.
Haki ya kuishi ni haki ya mtu. Ifike hatua hatutengenezi vyama vya kupingana. Tunatakiwa tuwe na makongamano ya kutaka kujua tatizo ni nini.
Mm. Mm.
Lakini pia niseme kwa wenye mamlaka, wakisikia kuna watu ambao tunapenda kujiuliza na tunaweza kupata majibu wenyewe, watupe nafasi.
Okay.
Watupe nafasi, kwa sababu bila nafasi utaambiwa kuna hiki, kuna kile, utaambiwa kuna biashara fulani au kazi fulani au kilimo fulani kinaleta revenue.
Mm.
Lakini hatupingi kwa sababu ndio maisha. Yani development of man.
Mm.
Kama ambavyo ilianza ile evolution of man, alikuwa hivi, ikawa hivi, ikawa vile, tumefika hapa.
Mm.
Lakini hatutakiwi kuacha stage hata moja nyuma, zote tuende nazo. Tukienda nazo itatusaidia watu kuwa na fursa ya kuchagua.
Mm.
Itatupelekea kuwa na chaguzi. Kwa sababu ukijikuta huna chaguo, inakulazimu uendane na kile kilicho mezani.
Mm.
Haijalishi kitakuponya ama kitakuua. Mbaya sana. Mbaya sana. Kwa sababu tumejikuta ni watu ambao hatuitendei haki asili. Hatutendei haki uumbwaji wetu.
Yeah.
Hatumtendei haki huyo anayeitwa Mungu.
Mm.
Kwa sababu wakati wa kuumbwa, kama wale ambao wanaamini kwenye madhehebu, kuna mahali vitabu vingine vinasema kwamba hapo mwanzo palikuwa utupu, palikuwa hiki, palikuwa hiki.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kumbe basi vitu vyote ambavyo vimeijaza hii nchi vimeumbwa. Na katika uumbwaji huo ni binadamu kiumbe pekee ambaye ameondoka kwenye njia ya asili na ndiye anayelalamika kuliko kiumbe kingine chochote kiwacho.
Mm. Mm.
Je, tunamlaumu nani?
Mm-hmm.
Ninapenda kutoa pongezi sasa hivi
Mm.
kwa baadhi ya media ambazo kwa namna ambavyo mnaweza ili tuweze kutoa elimu, maana hii ni elimu shirikishi.
No. Yeah, sure.
Hatuhitaji kuwa na madarasa ya kuandika ubaoni kwa sababu hatuna uwezo huo.
Yeah.
Lakini tusisubiri kupata uwezo wa kuhosti mashule ndo tuweze kuelimishana wakati tunaendelea kuteketea.
Mm.
Kwa maana hiyo, mimi bado ninaendelea kusema kwamba kila anayepata elimu hii anawajibika kumpa elimu mtoto wake nyumbani kwake.
Mm.
Mtoto wake akiolewa anawajibika kumpa elimu mumewe, lakini wote kwa pamoja watawajibika kuwapa elimu watoto wao.
Mm. Mm.
Ili mwisho wa siku hii hali ambayo tuko nayo sasa hivi, nina uhakika itabakia kwenye vitabu kwamba historia, kipindi fulani, miaka fulani kulikuwa na anguko la kimaadili.
Mm.
Maanake hii kuumwa kwa sasa hivi ni kama vile tuko katika kipindi cha kuadhibiwa, adhabu ambayo tunajipa sisi wenyewe, tunajiadhibu kwa makosa yetu wenyewe.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo yeyote ambaye anaumwa, wala hakuna kusema kuna kukufuru. Mimi siko hapa kwa ajili ya kukufuru.
Mhm.
Niko hapa kwa ajili ya kusema ukweli, kwa sababu nimekuwa nikihudumia Watanzania wenzangu ambao mtu anakwambia hivi, nikiacha kula dawa si nitakufa jamani, nimeambiwa nitakufa.
Mm. Mm.
Unamwambia hapana, hiyo dawa inakuondolea taarifa ya kwamba wewe unaumwa, lakini kiuhalisia inaendelea, unapata hiyo nafuu ya muda, wakati tatizo linaendelea kukomaa
Mm. Kuwa pale pale.
pale pale, lakini na kuongezeka, kwa sababu kemikali sio chakula cha mwili.
Mm. Mm.
Ukila kitu chochote ambacho kina asidi ndani yake, mwisho wa siku asidi hiyo itakuumiza tu.
Mm.
Kwa hiyo kwa nini tufike hapo? Na lazima tuende hospitali kwa sababu ndo kuna huduma ya kwanza.
Mm.
Lakini ukipata huduma ya kwanza usitake kufanya basi pale pakawa ndo nyumbani pale, kwa sababu miili, unajua mwili sio wewe, mwili ni chombo chako.
Sawa.
Mwili sio mtu, mwili ni chombo.
Mm. Naam.
Sasa kama ni chombo, unatakiwa chombo chako uhakikishe wakati wote kiko mahali na katika hali nzuri na salama.
Yeah.
Kama ambavyo watu wanasema nyumba yangu, mtoto wangu, gari langu, kazi yangu, basi na mwili wangu.
Mm. Mm. Wow.
Tumejikuta tuna pay attention kwa vitu ambavyo ni vingine, afu tunaacha miili yetu wenyewe.
Mm.
Matokeo yake tunaumwa. Turudi Edeni ili tupate furaha. Turudi Edeni ili tuweze kupata kusudio la kuumbwa kwetu.
Mm.
Lakini turudi Eden ili kila mmoja aweze kutimiza lengo lililomleta hapa duniani.
Mm.
Hapa duniani ukiona hujui umekuja kufanya nini, wewe na shetani hamna tofauti, kwa sababu umekuja kuzurura tu.
I like it. I like it.
Ukiona unazurura,
Hiyo mimi naomba uirudie hiyo.
ukirudi Eden
Yes.
utaishi kwa furaha. Rudi Eden ili uweze kujua kusudio la kwa nini wewe umeumbwa.
Mhm.
Lakini rudi Eden ili uweze kutimiza lengo lako la kwa nini wewe umekuja hapa. Wewe hujaja kwa bahati mbaya.
Mm.
Ukiona huko duniani hujajipata, ni sawa sawa na shetani aliyekuja kuzurura huku tu. Maana shetani aliulizwa, wewe ulikuwa wapi? Ulikokuwa zurura zurura huko hujamuona mwanangu fulani.
Mm. Mm.
Sasa ukiona unazurura zurura, basi una vielement vya shetani.
Mm.
Rudi Eden ujipate. Jiconnect na nature.
Connect na nature.
Jiconnect na uumbaji.
Mm.
Jiconnect na asili ili uweze kuishi maisha yenye furaha.
Mm.
Ili uweze kuwapa watu wengine furaha.
Mm.
Naomba niseme, hakuna furaha ambayo utaipata kama wenzako waliokuzunguka hujawapa furaha.
Hakuna furaha utakayoipata kama wenzako waliokuzunguka hujawapa furaha.
Yes.
What do you mean?
Wewe furaha yako, tuko humu studio, idadi ya watu waliokuwemo humu, kwa sababu kila mmoja ana smile, inanifanya mimi niendelee kuflow.
Yeah. Okay.
Reflection ya kwamba mimi nina furaha ninaiona kwako, sijioni mimi mwenyewe.
Okay. Okay.
Huwezi ukaenda kwa mtu analia wewe ukawa unacheka. Kwa hiyo mtengeneza furaha
Ukiona mtu anacheka mahali ambako mtu analia, huyo mtu ana ushetani ndani yake.
anaumwa. Anaumwa.
I like it.
Ni kwa sababu tuna lugha moja ya taifa, lakini kwa lugha ya kwetu kuna nyimbo ziliwahi kupigwa enzi hizo zenye mafundisho kwamba kuna mstari mmoja tu unasema kwamba Nathan Amilalo wa ile.
Yeah. Uh-huh.
Okay.
Sio kila aliyelala ndiye mgonjwa.
Yeah. Hata wanaotembea wanaumwa.
Kuna mtu ambaye utamuona kwamba fulani huwa yuko ana haraka haraka, ni mgonjwa. Sio haraka ile, kwa sababu kuna haraka inategemea haraka ya nini na wapi.
Yeah.
Turudi Edeni ili tupunguziane kuwa na stress.
Mhm.
MC, naomba niseme mimi ninajikuta ninajitahidi sana, kwa sababu huwezi kuongea na watu 10 kwa siku ambao wana stress alafu wewe ukasema huna stress.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa sababu wakiondoka kwangu naanzia pale walikoishia kujiuliza.
Yeah.
Hivi huyu kijana na miaka 33 hajaoa, ana pressure, ana sukari, ana nguvu za kiume hana, sijui ana vitu gani.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa hajaoa.
Mm.
Akiondoka kwangu naanza kujiuliza, hivi huyu sasa ili hawa watu huko mbele kuna nini?
Kuna nini? Yeah.
Kwa hiyo umeona kwamba yule ameondoka na stress yake, afa ameniachia hiyo stress mimi nyumbani.
Yeah. Yeah, na unakuta unaanza kubeba future ya taifa zima, itakuwaje after 50 years to come, itakuwaje?
Yes. Yeah.
Okay.
Kuna kila sababu kuwa na wenzetu ambao wana mamlaka, wenzetu ambao wameenda shule.
Mhm.
Mimi nimeenda shule.
Yeah.
Lakini shule yangu bwana, yangu mimi ni ya kuungaunga na naipenda hatari. Yaani mimi shule yangu ina mabandeji, yani ina kila aina ya plaster.
Yeah. Lakini unaipenda mwenyewe.
Lakini naipenda kwa sababu inafanya wale wale walionyoosha wanakaa kwenye stuli alafu nikiwahudumia.
Yeah. Okay.
Kuna kila sababu ya intersectoral kuwa na common understanding ili sisi ambao wanatusaidia, wanatuongoza tuweze kuelewana.
Mhm. Mm.
Haiwezekani ukala chakula A ambacho kimethibitishwa na mamlaka A, alafu ukaenda mamlaka B ikasema ulaji wa chakula C ambacho kimethibitishwa na mamlaka A ndio kimepelekea tatizo fulani kwa alika fulani.
Mm. Mm.
Sasa ni nani ni nani? Kwa sababu mamlaka A imesema kwa viwango vya kimataifa imethibitishwa.
Mm.
Lakini tukianza kupata madhara ya hicho kilichothibitishwa, mamlaka B inasema ulaji au utumiaji wa chakula C ni tatizo kwa watu wasile. Lakini ukiangalia mamlaka A imeweka stamp pale. Naomba tuwe tunasema, kwa sababu imefikia hatua mimi hata sisimizi ni mkubwa kwangu. Ni sawa sawa mtu kumminya chawa kwenye kidole tu.
Okay. Mm.
Najua siko kwenye nafasi hiyo, lakini najisikia kusema kwamba tufike hatua tuwe na vyakula ambavyo mtu ajue. Kama walifanya vizuri sana kwenye tangazo la sigara, wamekwambia ni hatari kwa afya yako, unavuta at your own risk.
Yeah. Ni hatari. Yes. Yeah.
Kuna baadhi ya vyakula inatakiwa tuandikiwe hivyo,
Okay.
ili mimi ukisema kwamba mtu kuna mahali niliwahi kuitwa, kuna watu nimewahi kuongea nao, lakini naomba niseme sisi binadamu ni sawa, au niseme watu, kwa sababu binadamu nadhani ni watu walioanza kwa Adamu, binadamu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nadhani sisi watu ambao tulianza kabla ya huyo bwana, kuna kila sababu ya kutumia akili ile ambayo umekuja nayo kutoka tumboni mwa mama, kwamba mtu A akishauriwa na wataalamu wa afya kwamba chakula fulani asile, iwe ni nio, yani yule atumike kama sample na maabara kabisa, kwamba kumbe chakula fulani hakitakiwi kuliwa, kwa sababu tusisubiri na mtu B naye aumwe, wawe wengi kwenye foleni ya kusubiri kumwona daktari, alafu ndo tuseme kwamba na wewe unaumwa, usile chakula fulani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa nini tunasubiri watu wale alafu ndo tuwaambie wasile?
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikiwashauri kwamba chakula hiki msile, ninaanza wewe umesema kwa sababu ya nini? Kwa nini umesema hivi? Kwa nini? Mimi ninasema kutokana na ninavyoona wanaambiwa, na mimi na ndugu zangu wameambiwa wasile.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe chakula kile, na mimi nimefanya research, my own research. Mimi yeyote atakayeniita akitaka research, mimi naenda na wagonjwa, au tunachomoa wagonjwa, yes, tunatoa wagonjwa hospitali A, unawatibu kwa njia yako scientifically, na watibu kwa njia yangu naturally.
Okay. Naleta matatizo mezani hapa.
Tunapeana time interval kwamba tuone ni nani ambaye mgonjwa yupi ataleta matokeo, kwa sababu mwisho wa siku tunajenga nchi yetu sote.
Ataleta matokeo. Yeah. Mm.
Kuna kila sababu ya sisi We Africans wa Afrika tuna kila sababu ya kujitambua.
Mm.
Kuna kila sababu ya kuwa kila mmoja nchi hii awe ni mmiliki wa hii nchi. Kwa kila nafasi ulio nayo, kila sehemu uliopo, una kila sababu ya kuhakikisha nchi yako iko salama na watu wako, watu wenzako walio kwenye nchi hiyo wako salama.
Mm. Mm.
Mimi hainifurahishi kwa kweli, kwa sababu miaka michache hii niliyokuwa nayo katika hii galaxy nimeishi nikiona watu wakiishi, lakini naendelea kuona jinsi ambavyo sisi tuliopo tunaendelea kuishi.
Mm.
Kuna elimu nyingi hatuko nazo. Elimu ambazo ni formal, elimu ambayo yani iko kwenye utaratibu.
Mhm.
Hizi elimu ambazo ziko kwenye utaratibu nadhani pia zinachujwa kulingana na yule mwenye kutaka ni elimu ipi anataka uwe nayo.
Mm.
Kwa sababu sidhani kama kuna watu wanajua. Watu wapo wanaojua, lakini ni wachache, kwamba kile unachokiwaza kina uwezo wa kukupa matokeo mazuri au kina uwezo wa kukupa matokeo mabaya.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo zile thoughts ndio manifestation yako.
Mm.
Kwamba ukishakuwa na maisha ya hofu, mimi ninajua kama kweli kungelikuwa huko ambapo tunasimuliwaga tu kwamba kuna mahali ukienda kuna moto, kuna mahali kwingine ukienda sijui kuna nini.
Yeah.
Hali ya umoto utatoka nayo hapa duniani, yani hapa live.
Mm.
Kwa sababu kila siku wewe unaishi hofu kwamba I mean, I say kwa dhambi hii mimi, yani wewe mwenyewe kabisa unajua kabisa umefanya dhambi, wewe mwenyewe unajua kabisa ukifanya dhambi unatakiwa upate adhabu gani.
Yes. Mm.
Sasa kwamba kilichobaki ni nini? Ni utekelezaji.
Unajua pakeji yako unayoondoka nayo.
Ehe, lakini watu wanatakiwa wawe huru. Ukiwa unawaza mawazo hasi, wewe umeambiwa kula hiki, kula kile ambacho kilikuwa Eden. Kula hiki, kunywa hiki kwa utaratibu huu. Ni binadamu pekee nadhani anayekula masaa yote.
Mm.
Binadamu tunakula, yani tunakula kwa sababu kuna milo kama milo ambayo tumejipangia kwamba asubuhi, mchana, jioni. Na bado hapo katikati kuna ile wanaita between the meal. Yani umepata karanga umetupia, umepata bigiji umetupia, umepata ice cream umelamba, huna njaa.
Mm. Mm.
Hicho ulichokilamba hakijakidhi chochote.
Yeah.
Lakini hujiulizi kwamba ni nini hicho kitu umeweka mdomoni mwako kimetengenezwa na nini?
Mm.
Ni haki yako mwenyewe kujua hicho kitu ulichoweka mdomoni kimetengenezwa na nini. Lakini ukitaka eti mamlaka ndio ikwambie bwana wewe kula hiki kwa sababu mwisho wa siku mimi nimekuwa MC napigiwa simu, mtu anakuuliza hizo dawa zako unazotoa na lishe unayotoa imesajiliwa?
Yeah.
Unamwambia ndio. Na nani? Unamueleza na nani? Ah, basi hapo sawa nitakuja.
Mm.
Sasa unabakia unajiuliza, huyu hata ungemuulizia sio Dani angenunua, kwa sababu ina lebo na stika kwamba nimedhibitishwa.
Mm.
Hayuko tayari yeye mwenyewe kutaka kujua. Na mimi elimu yangu, nia yangu, nataka watu wajue kwamba kwa nini nikikushauri ule hiki ili upate nini, lakini nikikwambia kunywa hiki.
Mm.
Sasa hivi maisha yamekuwa kwenye biashara, na ndio maana watu wengi hata akisikia kuna mtu anatumia tiba asilia kutibia, anakwambia bwana ni wale wale tena hawa wa online wa kwenye mitandao ndo kabisa.
Mm.
Yani mimi nimeshapigwa hapa hela, yani lazima upigwe tu kwa sababu umekaa kikupigwa. Huwezi wewe kuwa unafagia wakati huo huo huku juu unamwaga matope, alafu huku chini unafagia, unapiga deki, alafu unalalamika tena kwamba hivi mimi kwa nini kila ninapofagia mimi sitakati?
Mm. Mm. Mm.
Sasa wewe lazima ujiulize unachokifanya huku juu ukioni. Kwa hiyo MC, kuna kila sababu kama tunataka watu ambao tunataka tuwe na makusudi, tunataka tutimize lengo, tunataka tusiwe kama shetani ambao tulikuja huku kuzurura tu.
Mm.
Lazima tuanze kujisikiliza. Lazima ujue unatakiwa kula nini, lakini ukile kwa kiwango gani, lakini ukile kwa staili ipi? Kwa sababu kwa bahati mbaya sisi tumejipa ukuu ambao ndio tunatugharimu, kwamba Mimi watu wengi nimekuwa nikiwaelekeza sasa jamani, na vitu yani tuna vitu fulani ambavyo sijui ukimwambia mtu ale mboga za majani, mboga zenyewe zinapigwa dawa. Haya, ukimuuliza haya nyama, ni kweli hata nyama nazo zina nini, zinapewa dawa. Sasa mbona hiyo nyama wala hata huoni shida?
Yeah.
Kwa hiyo kama inapigwa dawa, achana na hizo mboga, lakini mfate mbuzi. Majani ya malisho wanakwenda mbuzi, kondoo, sungura, nani huko.
Yeah.
Hakuna mtu anayehangaika kwenda kupiga dawa. Atakachokula wewe chuma ule. Kwa sababu wote ni viumbe na wote ni wanyama. Huyu anaitwa mbuzi, wewe unaitwa mtu.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku nyote ni wanyama.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo ukimwona mbuzi, zamani niwahi kuona mbuzi akizimia, mbuzi yale wanaweza kana wanapataka na wao shida saa nyingine.
Yeah.
Akizimia, unachotakiwa kufanya ni kumkata sikio. Ukimkata sikio kama mtu ambaye amepata stroke muda huo, ukimtoboa kwenye masikio na kwenye ncha za vidole atapata afueni.
Amen. Yeah.
Alafu mpeleke hospitali. Kwa hiyo wale ndio ambao ndo maabara zetu.
Kwa kufanyia research ya viumbe wengine.
Kwa sababu hata wenzetu ambao tunawasujudia wanafanyaga research kupitia panya.
Yeah.
Sasa ukikuta Mchina na au Makonda anakula panya, wewe unamshangaa nini? Yeye anajua anachokula ni sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kila sababu, kuna kila haja, kila mmoja afya iko mikononi mwake. Afya iko mikononi mwake, na afya ndo kila kitu.
Wow. Msikilizaji, sisi bado tuko na wewe. 53 ndio dakika za kwetu, ikiwa ni saa 11 kwa majira ya Afrika ya Mashariki. Turudi Eden ndo kipindi unachokisikiliza. Tuko na mtabibu. Nikikuita mtabibu ni sawa? Yeah. Tuko na mtabibu Praxeda, yeye ni mtaalam kabisa wa masuala mazima ya tiba ya lishe. Tiba ya lishe kwa mboga mboga na matunda. Yeye anakurudisha Eden kwenye asili ya kwako ile ambayo uliirithi kutoka kwa Mungu, kwa wale ambao wanaamini katika maandiko ya namna hiyo. Bado tuko hapa, tuko na wewe kupitia Mtawala Radio. Kila Jumamosi utakuwa unapata wasaa mzuri kabisa wa kumsikiliza mtabibu huyo na atakufunza mengi zaidi. Nia na madhumuni ni yeye kuona unaanza wewe kuwajibika katika eneo la afya ya kwako for future, bila kuwashughulisha watu wengine ama kuwaumiza watu wengine. Elimu hii anaitoa ni kwa ajili yako wewe uwajibike katika hili. Tunajipa break, tutarejea mara tu baada ya mapumziko mafupi. Mimi ni MC Mtawala, endelea kutusikiliza saa zetu 24 siku 7 za wiki. Tuko hapa na kazi yetu ni kuifanya dunia kuwa kama mbinguni. Unatusikiliza ukiwa wapi? Niandikie ujumbe na mimi nitapata nafasi ya kusoma ujumbe wa kwako. Kama unalo swali, niandikie kupitia alama ya jumlisha 255758555 000, alama ya jumlisha 2557585555000. Kiniandikia hapo nitasoma ujumbe huu, na sisi tunasikika dunia nzima, hatuna mipaka, na tutayasoma maswali, pongezi, salamu, vyovyote lile ambalo wewe utalisema sisi tutalifanyia kazi. Karibu twende pamoja, tunajipa break fupi kisha tutarejea.
Sikiliza Mtawala Radio kupitia www.mtawalaradio.online. You are listening to Mtawala Radio. Duniani kama mbinguni. Hii ni Mtawala Radio Online.
This one go to all beautiful mothers in the world. I love you, mama. I want to talk to you. Hello mama, leo nimepata kisimu cha kuazima, nikaona tangalau nijue hali yako vipi, upo salama? Yana dhumuni nijue kama umzima, hadi nimesahau. Shikamoo, heshima yako. Ingawa bado mambo magumu, ila sijachoka, napambana. Ulinisi Cho winombe kila kukicha, mini mwanao, ipo siku tatobo. Nilisikiaga mjomba Isa yule fundi mbao tayari amesha, ila yote tisa kumi mwanao, moyoni na doa la kuwa mbali nawe.
Hii ni Mtawala Radio Online.
I say I love you mama, nangaika ili kesho kutunze. I love you, I love you. I love miezi 9 tumboni kwa mateke mimtundu ulinibeba ukajitwisha upweke na uchungu ule wale.
Unasikiliza Mtawala Radio, duniani kama mbinguni.
Nikisema nikusifie sifa zako siwezi maliza, ninachotamani usikie kwa ajili yako na bangaiza. Mama, sio mchana sio usiku, kukicha na kwenda resi, ila nami nipo siku Mola atanifanya wepesi. Chunga wasikudanganye na picha za mitandao, ukahisi na pocho winombe kila kukicha, mini mwanao, ipo siku tatobo. Nilisikiaga mjomba Isa yule fundi mbao tayari ameshao, ila yote tisa kumi mwanao, moyoni na doa la kuwa mbali nawe. I say I love you mama, nangaika ili kesho kutunze. I love you, I love you. I love you mama.
Mara pap umefika Dodoma, wapi utaenda kufanya shopping yako? Nimeuliza swali gumu ambalo inawezekana hauna majibu. Wacha nikusanue. Mini supermarket ya kipekee jijini Dodoma ni Divine Shopping Center iliyopo Kikuyu mkabala na Flame za Badwell. Hapo utapata bidhaa zote za nyumbani, za jikoni, zinapatikana kwa bei rafiki sana. Delivery ipo, unaletewa mpaka mlangoni kwako. Tunafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa za kazi ni saa 1 asubuhi mpaka saa 3 za usiku, na Jumapili tupo wazi kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 3 usiku. Tupigie simu sasa hivi mkazi wa Dodoma kupitia simu namba 06 87 43 82 33 au 07 83 10 03 23. Divine Shopping Center ni majibu ya nyumbani kwako. Nyote mnakaribishwa.
Sikiliza redio, mefungulia redio, ukiwa nyumbani na ndugu jirani, ukiwa njiani, ofisini, kwenye gari, unasikiliza redio, Mtawala Redio.
You are listening to Mtawala Radio, duniani kama mbinguni.
K Classic.
Sikiliza Mtawala Radio kupitia www.mtawalaradio.online.
Omushaija mushaija tagaywa, mushaija mushaija tagaywa, omushaija mushaija tagaywa, mushaija mushaija tagaywa. Aje ponta kingura, aje munana kingura, aje mwenda kingura, aje mukaga kingura. Nakatoko kamuwe, nekabatyo kingure, nakalinyo kamuwe, notushugyo taishure, nakagusho fulize, nakagusho nyonye, byaragirwo bimuwe, nebikorwa bimuwe, nebintu bimuwe, ntyebintu bimuwe.
You are listening to Mtawala Radio.
Mugore kunira mushaija, leba kunira mushaija, kyonko kunira mushaija, Mugore okunira omushaija, omushaija mushaija tagaywa, mushaija mushaija tagaywa, omushaija mushaija tagaywa, mushaija mushaija tagaywa.
You are listening to Mtawala Radio.
Aje pwanta kingula, aje munana kingula, aje mwenda kingula, aje mukaga kingula. Araba mugufi tagaywa, muti muti tagaywa, tashomire tagaywa, tena mirimo tagaywa. Kunira omushaija otunge, kunira omushaija ogomoke, kunira omushaija ozare, jangura omushaija obunge, jangura omushaija osabare, jangura omushaija okoke, jangura omushaija ogweo, jangura omushaija obunge. Utalitera, utalijuma, utalisindika, utaligaya, utalijangura, utalijuma, utalitera. Omushaija mushaija tagaywa, mushaija mushaija tagaywa, omushaija mushaija tagaywa, mushaija mushaija tagaywa.
You are listening to Mtawala Radio.
Aje pwanta kingula, aje munana kingula, aje mwenda kingula, aje mukaga kingula. MC Mtawala, mtoto ya wafalme. Amka amka.
Ikiwa 3 ndio dakika za kwetu, tumerejea tu mara baada ya mapumziko mafupi. Msikilizaji wa kwetu popote pale ulipo ulimwenguni kote, bado tuko hapa, tuko na wewe kwenye kipindi chako kizuri kabisa, Turudi Eden, ambacho unakisikiliza kila siku za Jumamosi, na tutakuwa tunakufikia kupitia hapa hapa Mtawala Radio. Endelea kubaki nasi, na nimerejea tu na mtabibu wa kwangu ambaye ndiyo mwenyeji wangu hii leo. Mimi leo ni mgeni, yeye ndiye mwenyeji wa kwangu. Anakuambia turudi Edeni, kuishi bila magonjwa. Kuishi bila magonjwa ndiyo slogan yetu na kauli mbiu ya kipindi hiki, na tutakuwa tukisikia kila Jumamosi, na tunaamini tunaendelea kujifunza mengi zaidi. Kwenye swali, kama unalo swali, una pongezi, basi tuandikie kupitia alama ya kujumlisha 255 758 555 000. Karibu sana mtabibu wangu Praxeda, mtaalamu wa tiba na lishe.
Asante sana. Asante sana MC Mtawala.
Yes.
Kuishi bila magonjwa inawezekana.
Kuishi bila magonjwa inawezekana. Natamani uwe wimbo wako hapo nyumbani, msikilizaji, wewe na familia, kabla ya kulala mnasema kuishi bila magonjwa inawezekana.
Inawezekana kabisa. Na ukishatengeneza hiyo, hakuna mtu ambaye huko ameshakula saa 12 alafu saa 3 ya usiku ameona kuna embe kwenye friji kwa sababu ni tamu atataka kulila. Sio kweli. Kwa sababu anajua,
Mimi nina rafiki yangu anaamka mpaka saa 8 usiku anakula embe.
msaidie kwa sababu anaumwa.
Okay.
Anaumwa. Kuna muda wa kula, kuna muda wa kuacha mwili ufanye kazi.
Okay.
Kuna muda wa kupumzisha injini ya mwili. Kama ambavyo
Sasa si nimesikia njaa, lakini mtabibu,
haiwezekani ulikuwa umelala ukaamka, yani njaa ikakuamsha. Yani hiyo ni tabia mbaya.
hiyo ni tabia mbaya.
Kwamba ulikuwa umelala usingizi alafu ukajisikia.
Hebu nisaidie kumsema hiyo ni tabia mbaya. Okay.
Kitu ambacho tunatakiwa kujua kila mtu kwamba kwa nini tunaumwa.
Okay.
Why are we sick? Magonjwa yote yanasababishwa na toxic mucus. Inaitwa kamasi sumu. Kamasi sumu ikoje? Labda niseme kama ambaye washawahi kuhudhuria kuona ng'ombe akiwa anachinjwa, akichinjwa au mbuzi akichinjwa, wakati wa kuondoa ile ngozi ya juu kabla hujaifikia nyama huwa kuna lina nyama fulani, sio mafuta, kuna nyama fulani huwa lipo linateleza hivi. Zile ni mucus.
Okay.
Zile ni kamasi sumu, kwa sababu mucus kama mucus sio tatizo. Lakini zikiota kamasi sumu na mwili ukianza kukusanya zile kamasi sumu na kupeleka eneo fulani la mwili, Hapo ndipo magonjwa yanakoanzia.
Mm.
Na visababishi vya mucus, sumu kwenye mwili duniani, ambapo ni visababishi vya magonjwa duniani, viko vinne.
Mm. Mm.
Ni lazima kila mtu ajue kisababishi cha magonjwa ni nini.
Mm.
Why are we sick? Tunaumwa kwa sababu ya kwanza na kisababishi cha kwanza ni vyakula ambavyo sio asilia.
Mm.
Tunaumwa kwa sababu ya kumeza dawa kiholela, prescribed and non-prescribed medicine, ambayo ni hii tumekuwa na kawaida, mtu akijisikia kidole kimeuma anaenda kununua dawa hajaandikiwa na daktari anameza.
Mhm. Mm. Mm.
Kisababishi cha tatu ambacho wengi sana wamekisahau na hawajui na hawajali ni mionzi.
Mm. Mm.
MC Mtawala, kipindi hiki kitakulazimu waongezee wasaidizi wako working allowance au risk allowance kwa sababu ya mionzi wanayoipata pindi wawapo studio.
Okay. Okay.
Tunapata mionzi kila kwenye kifaa kitumiacho umeme,
Umeme. Okay.
na mionzi hiyo ni tatizo. Mimi umenivalisha hizi spika, lakini
Yeah.
kwa sababu nina madini ya shungite, ninajua niko salama.
Okay. Uko salama. Na mimi niko na madini.
Najua niko salama. Wewe una kopa. Lakini pia kisababishi cha magonjwa cha nne, cha tatu nimesema ni mionzi.
Yeah. Mm. Mm. Mionzi, yes.
Nakumbuka kuna watu tunapigwa mionzi ili tutambue magonjwa.
Yeah.
Kwa hiyo unakwenda una ugonjwa A, utapata matokeo na utapata na ugonjwa huo wa mionzi.
Lakini unapata ugonjwa mwingine.
Kisababishi cha nne ambacho hiki sasa ni jumla ya magonjwa haya, visababishi hivi vitatu, kinaitwa stress, msongo wa mawazo.
Mm.
Ukisha kuwa na msongo wa mawazo, sasa hapa ndo balaa linakoanzia. Ile watu wanasikia hofu, na hapa ndiko ambako nadhani watu ambao hawatutendei haki na hawatutakii mema ndiko ambako wanachezea na sisi hapa, kwa sababu hofu ipo kwenye stress.
Mm.
Hofu ya kwamba ukifanya hiki itakuwa hiki, ukisipofanya hiki itakutokea hiki. Lakini watu wanashindwa kujiuliza kwamba kumbe mara ya kwanza nimekula chakula sio sahihi kikanipa tatizo A. Nikaenda kutafuta usaidizi nikapewa tiba B. Tiba B imeniongezea sumu kwenye mwili. Kwa hiyo tuna sumu ya kwanza ya chakula, tuna sumu ya pili ya tiba.
Mm.
Unaruka lakini sumu ya tatu na yenyewe unaipata pale kwenda kutambua hizi sumu mbili huku ulizoanza nazo.
Mm.
Tiba ya mwisho ni hii sasa ya stress. Alafu ukitoka hapo unaambiwa wewe tumia dawa hizi maisha. Wewe ugonjwa huu kupona sio rahisi, utatakiwa uishi nao kwa sababu ndivyo ilivyo. Naomba nivunje mwiko. Magonjwa yanatibika. Kama yanatibika.
Magonjwa yanatibika.
Lakini ni pale utakapoamua kujitibia mwenyewe, kwa sababu visababishi hivi vya magonjwa 80% tunavipata sisi wenyewe.
Mm. Mm.
Tukija kwenye vyakula ambavyo sio asilia, wenzetu hivi viruga hivi tunaita wenzetu lugha za watu, lugha za kimataifa, lugha za biashara. Tunapoamua kuzitumia hata ambako biashara haihusiki, nadhani yenyewe ni moja ya adhabu.
Okay.
Kwa sababu unaposema kwamba tunakula chakula ambacho ni genetically modified, yani mtu anakuambia tu kawaida kwamba hivi vyakula ni genetically modified, mtu anaona ni kawaida sana.
Mm. Mm.
Lakini naomba niseme watu ambao sana sana wanawake ambao wana tatizo la hormone imbalance, shida, au wanaume wadaa.
Mm.
Nikisema wanaume wadaa nadhani mnaelewa.
Ya, tunaelewana kabisa.
Mnaelewa hiyo kodi, mnaijua.
Yeah. Yeah.
Wanaume wadaa na wanawake ambao wanaambiwa wana hormone imbalance, kwa maana mwingine anapata hedhi inapitiliza, mwingine hapati, mwingine amevimba nundu mgongoni, mwingine amefanya nini.
Mm. Mm. Yeah.
Ni matokeo ya kula vyakula ambavyo vimekuwa homogenized.
Okay.
Vyakula ambavyo hormones zake zimebadilishwa, neither au either vitoe mazao mengi kwa muda mfupi au vitoe viweze kuwa na muonekano mzuri, kwa sababu tuna tabia ya kutokupenda kujiuliza, na hilo ndio anguko letu.
Mm. Mm.
Miaka 20-30 iliyopita viazi Ulaya vilikuwa na saizi ndogo tu ndogo.
Mm.
Sasa hivi kuna kiazi Ulaya kinalingana na chungwa. Ukikipasua katikati kiko hollowed, kina tundu. Sasa ukila kile alafu ukaja ukabeba mimba ukamzaa mtoto mwenye moyo wenye tundu, unajiuliza mimi mwanangu nimemzaa, unaanza kusumbua watu, maana sio kuomba. Kwanza nataka mchango wa kwenda India. Unaenda kutengeneza uchumi wa India wakati huku nyumbani tunazidi kulalamika umaskini.
Yeah.
Wakati kumbe ungeweza kula vyakula vya kawaida, viazi vikuu vipo.
Yeah.
Ulivyosikia ni kiazi Ulaya, tafuta kiazi Afrika ikiwezekana. Yaani inabidi tufike hatua tutoleane macho, alafu tuambizane makavu.
Yeah. Yeah.
Yule aliyekita kiazi Ulaya, maanake kile kimekuja, hakikuwepo before. Lakini kama kimekuja sasa, mbona kila kunapokuja inaonekana kuna phase.
Mm.
Phase ya kwanza ina size hii, phase ya kumbe kadri wanavyoleta phase ndivyo madhara yanavyoongezeka.
Yeah.
Na ndivyo ambavyo kila siku utasikia, jamani, siku hizi yani watoto wa miaka 4 tu wana kisukari kinaitwa type 1, pre-diabetic, sijui vitu gani gani.
Mm. Mm. Mm.
Mimi hainisaidii kuniambia mtoto wangu ana type 1 au type C. Ana kisukari. Kisukari mtoto amekipata wapi? Mama yake hana, lakini ana kisukari ambacho mama yake ndiye amemsababishia.
Mm.
Tuambizane ukweli, watoto wengi ambao wamezaliwa wakiwa na mapungufu ya hapa na pale, kisababishi ni mama watoto yani mama wanaozaa hao watoto.
Yeah, yeah. Mm. Mm.
Kwa sababu baba anatoa mbegu ya mtoto, mama unarutubisha mbegu kwa kuendelea unachokula mama ndio anachokula mtoto.
Yeah, anachokula mtoto, yes.
Kwa hiyo huwezi kuwa unakula vyakula ambavyo vya makopo, vyakula sijui homogenized, vyakula vyenye mucus, vyakula vyenye kila aina ya maradhi, ukatarajia upate mtoto ambaye yuko sawa.
Wajawazito tuelewane hapo
Ni ngumu sana kusema wewe haiwezekani kila mwaka, mwaka wa kwanza umemzaa mtoto ana mtindio, mwaka wa pili umemzaa mtoto ana mgongo wazi, mwaka wa tatu umemzaa mtoto ni mlemavu. Lazima ujitafute.
kwamba shida ni nini.
Lazima ujue shida iko wapi, pamoja na kwamba kutakuwa kuna labda kuna shida zingine za kiasili, kwa sababu tunarudi pale pale Eden na uedeni wake.
Mm.
Tusiporudi kwenye njia zetu kuu za asili, tukabakia eti huo ni ushirikina, tukabakia hivyo mambo ya kizamani, hakuna mtu wa sasa. Mpaka tutakapo admit kwamba kumbe sisi ni wa zamani vile vile, tutaweza kwenda sawa. Kwa hiyo tule vyakula sahihi, na vyakula vipo vingi. MC Mtawala, vyakula ni vingi mno, lakini tumechagua kwenda na wakati, tumechagua kula vyakula vya wakati huu, na ndio maana tunapata magonjwa ya wakati huu.
Mm. Mm.
Zamani magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya sijui tezi dume yalikuwa magonjwa ya matajiri. Kwa hiyo ina maana sasa hivi wote ni matajiri. Zamani sukari ilikuwa inanywea nyumba fulani. Sasa hivi kila nyumba, hakuna nyumba wanaweza kunywa chai bila sukari.
Yeah. Okay.
Zamani mimi nakumbuka mama zangu wadogo walikuwa wakija Disemba ndio tunakula nyama. Sasa hivi nyama zipo kijijini.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tujiangalie hayo magonjwa ambayo kipindi cha miaka ya nyuma rate yake ilikuwa ni ndogo. Kwa nini sasa hivi rate imekuwa kubwa?
Mm.
Tumetoka kwenye reli yetu, tumetoka kwenye njia. Tatizo la pili nimesema ni matumizi ya hizi dawa ambazo ni prescribed na non prescribed medicine.
Mm.
Ukiwa hospitali zipo kwa ajili ya emergency, kwa ajili ya kukupa first aid, kwa ajili ya kukusaidia. Usitengeneze mazingira ya kwamba wewe kila siku unaenda kliniki, sio mjamzito, sio nini, lakini kila siku una kliniki. Kliniki ya nini? Eti nafanyishwa mazoezi. Hivi wewe daktari amekufanyisha mazoezi, daftari limejaa peji ya kwanza, peji ya pili. Lazima tutumie akili.
Yeah.
Uzito haujaupunguza, Ukienda unapewa dawa za maumivu, za kuondoa maumivu.
Mm. Mm.
Wakati kumbe ungekula vyakula sahihi ambavyo vina antioxidant ndani yake,
Mm.
mwili ungepungua, maumivu yangeisha na seli za mwili za kiungo husika zingeanza kujizalisha. Kwa hiyo matokeo, usingepoteza muda wako, ungeendelea kuzalisha, kufanya shughuli zako za kiuchumi.
Mm.
Daktari ungemfanya afurahie maisha kwamba anapata matokeo mazuri ya wagonjwa wake, kwa sababu sio kila, mimi nilimpeleka ndugu yangu pale kila siku I say umekuja, I say sawa, karibu bwana. Wewe daktari anakukaribishaje hospitali kila siku amekuona eti I say umekuja pale, sio baa kwamba unaenda kuenjoy.
Imagine. Yeah. Yeah. Yeah.
Unatamani daktari akuhudumie, alafu hawa aseme kuna mgonjwa alikuja hapa akiwa katika critical condition.
Yeah.
Hivi huyu mgonjwa anaendeleaje? Daktari akupigie simu ukiwa nyumbani kwake.
Means daktari ni kama anafurahia yeye kuatendi watu wagonjwa kila siku.
Ehe.
Anaona it's a business, something like.
Yeah, it's like that. Kwa sababu huko pale unakwenda kufanyiwa mazoezi, mazoezi anayokufanyia ambayo ungeweza kufanya mwenyewe. Wakati mtu unaenda kufanyiwa mazoezi ya kupanda kibao na kushuka, umeenda hospitali ufanyishwe mazoezi alafu umeenda na bajaji, na bajaji imekufikisha mlangoni. Lakini ukienda kwa daktari anakuambia kanyaga hapa, unakanyaga, shuka, unashuka. Nyumbani kwako hutaki kufanya. Na bado unakula vyakula kama kiwete. Eti kisa naumwa mguu. Huo mguu utaumwa kweli kweli. Kwa hiyo vidonge na madawa kemikali kwa ujumla, watu wanatakiwa wajue kwamba hakuna mgonjwa hata mmoja duniani ambaye aliwahi kupimwa akakutwa na upungufu wa vidonge mwilini. Wanawakuta wana upungufu wa madini, wanawakuta wana upungufu wa vitamin, wanawakuta wana shida ya protein, wanawakuta wana hizo hormone imbalance.
Mm.
Vyote hivyo ili uweze kujua ni nini kimesababisha, lazima uangalie, aha, ili nisifike kunywa vidonge ambavyo vinaniongezea. Kwa sababu nakumbuka na mkurugenzi wa Muhimbili aliwahi kusema kwamba wagonjwa wengi wenye matatizo ya figo ni wale ambao wamekuwa na tatizo la pressure na kisukari.
Mm.
Guess what? Ni kwa sababu ya matumizi ya muda mrefu ya kemikali ya dawa ambazo wanazitumia kwa ajili ya kutibu kupooza au kupunguza makali ya magonjwa hayo. Kwa hiyo una kisukari hakijapona, una pressure haijapona, sasa unaongeza na figo.
Mm.
Alafu bado uko comfortable. Unajikuta sasa nitakula, mtu unamwelekeza vyakula, sasa nitakula nini? Kwani mimi nakula nini? Vyakula vipo. Au anakwambia sasa mimi nitakula chakula fulani kila siku. Unatamani umuulize, wewe umewahi kuwa na nguvu kuliko tembo? Umewahi kuwa na afya kuliko tembo?
Mm. Mm.
Tembo kuna siku amewahi kutamani yale nyama na maziwa kwa sababu amechoka kula majani na miti.
Hapana.
Wewe unachokaje? Mbona mtu akisema akuletee sausage kila siku uweze kusema nimechoka? Tuache kuishi maisha bandia. Haya ni maisha, hii sio drama. Haya ni maisha yetu. Tuache kuishi maisha, hatuigizi, tunaishi.
Hatuigizi hapa.
Alafu tunatakiwa tuishi to the fullest. Yaani just be. Jiachilie, kula unachokitaka. Tatizo tunakula ambavyo hatuvitaki kwa sababu hatujui tunakula nini na hatujui kwa nini tunakula. Ila kimepakuliwa, kimeletwa. Tunakula kwa mkumbo.
Okay. Okay.
Siku hizi kuna kisinia. Kisinia kimekuja mwaka jana mwishoni, nimekisikia hiki kidude kisinia.
Hiyo kitu mimi niungane na wewe, na nimekuwa nikipaza sauti. Moja ya vitu navipinga kila itwapo leo, pale tuna create bomu ambalo siku likilipuka hamna mtu atazuia.
You see?
I make sense. How come? Yani unawezaje? Yani haujihurumii? Yani halafu wamefanya kwa kama fan fulani, wanapiga kampeni, wanapiga promo, wanapanda mabasi, wanaondoka vikundi na vikundi.
Yeah, it's funny. Mwaka jana nilikuwa nasoma certificate ya sheria pale Kampala University.
Yeah, sure.
Sasa wanangu nilikuwa nao pale wananiambia, yani mama, wanania maana mimi nilikuwa sponsor, lakini sponsor wangu nilikuwa nina vipengele vyangu vya kuwa sponsor.
Wanapiga kisinia baada ya mtihani. Yeah. Okay.
Sasa walivyoniletea hii issue ya kisinia, kwanza nikawauliza hicho kisinia, maana mimi kwangu nyumbani kwangu nikipika ndizi tunakula kisinia.
Tunakula kwenye sinia.
Kwa hiyo nikataka wanielezee hiki kisinia kikoje.
Kikoje hiki?
Wakaniambia hiki ni kila kitu inclusive. Kisinia mama ukisikie. Lakini walivyonielezea sijakiona, walienda wakanipigia picha wakaniambia mama kisinia hicho hapo. Nikasema hapa hatoki mtu. Yaani ukisikia hatoki mtu ni pale.
Mm.
Kwa hiyo tuwe tunakula. Mtu anakwambia nasikia gesi, naenda kununua Andrews.
Anachukua kawaida tu, nikisikia gesi, wewe umekula chakula ambacho kinakuletea gesi tumboni.
Mm.
Alafu kwa sababu unajua kuna kidonge kitakusaidia kuondoa gesi. Are you okay? Are you serious? Tuache kuishi maisha ya maigizo. Hapa tunaishi, hatuigizi.
Yeah.
Kisababishi cha magonjwa cha tatu ambacho ni mionzi. Mimi nina hizi bracelets za shungite.
Yes. Yeah.
Hizi unajua sisi wa Afrika bwana tuna shida kubwa.
Yeah. Hebu na mimi nitazame bana.
Ukiona kitu
Eh?
hiyo unaweza ukaenda pale Mwenge inauzwa tu 10,000 2,000, lakini hiyo inauzwa 150,000 hiyo.
Hii hapa. Hii hapa msikilizaji ambayo nimevaa.
Ehe.
Ukizingatia mimi ni mkushi mwenyewe. Eh?
Yes.
Yes.
Ukishavaa hiyo manake mionzi yote ambayo tuko nayo hapa inaingia humo.
Okay.
Kwa hiyo hupati mionzi.
Msikilizaji, zinapatikana hizi unazo?
Zinapatikana za kutosha.
Hebu mtazamaji huyu anayetazama sasa hivi, make sure unajipatia hii kitu hii. Ukishavaa hii, unajua wakushi ukivaa hizi hatuvai tu ili mradi, unaweza ukaiona kwa sababu inakuwa nyeusi, wewe unataka ya China inayowaka na nini, uuze nayo sura, lakini yeah.
Yeah. Yeah. Wa Google, sisi tunawaandikia waandike pembeni shungite mineral, waangalie health benefits of shungite.
Yeah. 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 Yeah, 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 yeah.
Kwa hiyo waangalie. Kwa hiyo kuna kwenye maji, kwa sababu tunakunywa maji ambayo yako very toxic.
Yeah, yeah.
Mionzi ambayo tunaipata ni kwenye
Hivi nitavua au ndo imeenda hiyo?
hiyo sasa tutaanzia hapo.
Tutaanzia hapo tukiwa off mic.
Yeah.
Yeah.
Mionzi tusiichukulie,
Yes, tulikuwa tu ambayo unaiwekwa kwenye maji.
ipo ambayo inawekwa kwenye maji kwa ajili ya kupurify maji.
Okay.
Na nilienda kupima maji ambayo nimeweka shungite against normal water, maji yetu ya Tanzania.
Okay.
Nilienda kupima pale chuo cha ardhi.
Okay.
Matokeo niliyoyapata yaliniumiza moyo. Tunakunywa maji ambayo hakika sio safi na salama. Maji yana vitu vingi, maji yana
Mm.
heavy metal nyingi. Maji yetu yana heavy metal nyingi.
Mm.
Maji yetu yana hizo fluoride.
Mm.
Kuna vitu vingi ambavyo vinawekwa kwenye maji, na kwa sababu sisi sio wataalamu, nadhani tunapigiwa hapo, tunapigwa sana kwa neno wataalamu, kwa sababu hakuna mtu anayejua kwamba unaposema nimeweka kiwango kidogo tu cha fluoride ambacho hiki kinakubalika.
Mm. Mm.
Ni kama juzi tuliona mamlaka husika ilikuja kutetea zile utaratibu wa kuivisha ndizi kwenye makonteina, sio kwamba wanaweka nini, lakini mamlaka ikasema kile kiwango kinachowekwa kimethibitishwa.
Yeah, tuliona hiyo kitu, yes, yeah.
Lakini mwandishi alimuuliza mtaalamu kwamba hiyo kiwango ambacho kimewekwa kama ukikilamba direct kina madhara, ile dawa ikilambwa direct, akasema ndio. The same applied kwenye fluoride ambayo tunaweka kwenye maji ya kunywa. I am telling you.
Mm.
Siko hapa kwa ajili ya kuharibu biashara ya mtu yoyote, siko hapa kwa ajili ya kuleta taharuki, nipo kwa ajili ya kutaka kujua kwamba tuna haja ya kujua kila unachokila kama
Kwamba tunaanzaje, tunaanzia wapi, na kila mmoja awajibike.
awajibike kwamba kama itakulazimu, kwa sababu sio pengine kila mmoja ataweza kuwa na uwezo wa kununua hizo hayo mawe na vitu vingine, aweze kujua baada ya kuwa amekula vyakula vyenye ambavyo sio salama sana afanye nini.
Yeah. Yeah. Afanye nini? Mm-hmm, sure.
Kwa hiyo mionzi, kuna watu ambao wana kawaida wanaenda hospitalini wenyewe, anamwambia daktari, mimi nimekuja kila siku nasikia upande huu unaniuma, nataka nipige x-ray.
Mm.
Yaani sio kwamba daktari ameopt kwamba huyu mtu aende kwenye x-ray aone. Ni mtu ametoka na wazo nyumbani kwake, ameenda hospitali, anamwambia daktari, kila siku nasikia hapa panauma, ninataka kupiga x-ray.
Mm. Mm.
Kweli zile picha ni nzuri kwa maana zinatoa majibu, lakini mionzi yake ni mikali sana. Mmeweza kuwa mkiona watu wanaopata tiba ya magonjwa ya kansa jinsi wakipigwa mionzi wanavyokuwa. Kwa hiyo tuwe makini. Tuwe makini na mionzi. Lakini ili tusifike huko, kwa sababu tuna uwezo wa kutokufika huko, ndio tunasema turudi Eden. Tule nini? Tunywe nini? Tufurahie vipi ili maisha.
Mm.
Wale ambao nilitaka kusahau, MC Mtawala, Kama hujaoa na unataka kuongeza mke wa pili, kwenye kitchen party yake na send off yake, ukisikia wamempa microwave, mwambie mkeo hiyo waachie wazazi na mimi nimewapa zawadi pia, kwa sababu inakuja kupunguza maisha yako.
Mm. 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 Mm.
Ukitaka kutumia microwave, hakikisha una jiwe la pendant la shungite pembeni, au microwave kama microwave sio kifaa rafiki.
Mm.
Zile waves, zile radiations za kwenye microwave sio kitu sahihi kuwekwa kwenye mwili wako kupitia kwenye kile chakula ambacho umekipika au umekipasha kwenye kifaa hicho.
Mm.
Tunapenda sana kurahisisha maisha, ndio maana tunafanya maisha yanakuwa magumu.
Mm. Mm.
Tunapenda sana kurahisisha maisha, ndio maana tunafanya maisha kuwa magumu.
Mm.
Kwa sababu tumekuwa kila kitu ni artificial, kila kitu tunataka tufanyiwe, alafu ni watu ambao tunapenda kuiga, hata vile ambavyo tunayemuiga hatuna uhakika kama kile tunachoiga ndio kile kile anachotumia.
Mhm.
Hatuna uhakika huo kwa sababu wenzetu wanavielewa hivi vitu na wako well equipped, kwa sababu hawa wanaokuja wachache kututembelea huku utakuta tu amevaa makorokoro. Mimi niyaite makorokoro kwa sababu ndo na hakuna mtu anamshangaa.
Mm.
Lakini MC Mtawala leo umevaa kopa mkono wa kulia, kesho umevaa shungite mkono wa kushoto, utasikia sasa yule jamaa yule sijui mambo gani anajitia, yani anavaa mailizi si mailizi, makorokoro, yani ile umeona eh?
Yeah. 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 Yeah.
Lakini akivaa mtu kutoka nje ya hapa ni sawa. Tuache kudharau vitu vyetu, tuache kujidharau. Kadri tunavyojidharau, kadri tunavyowadharau ancestors, ndivyo ambavyo na wao wametuacha tupotee.
Mm. Mm. Mm.
Rudi Eden ili ukutane na Mungu wako.
Yeah.
Rudi Eden ukutane na uumbaji wako.
Yeah.
Rudi Eden ukutane na makusudi ya kwa nini huko hapa.
Rudi Edeni ndio kipindi unachokisikiliza. 28 ndio dakika za kwetu, ikiwa ni saa 12 kwa majira ya kwetu Afrika ya Mashariki, na tutagonga tamati pale saa 1 kamili za usiku. Bado tuko na wewe kwa dakika kadhaa. Niko na Praxeda ambaye yeye ndiye mtabibu na mtaalamu mzima katika masuala mazima ya lishe tiba, tunasema tiba lishe.
Tibalishe.
Yes, niko naye hapo na tutakuwa tunakuwa naye kila Jumamosi. Wale wenye maswali ama jumbe za kwenu ama mnatamani kuuliza ama mnaweza mkauliza basi kupitia alama ya jumulisha 255758555 000, na mimi nitausoma ujumbe wa kwenu na mambo yatakuwa vizuri kweli kweli. Langu jina mimi ni MC Mtawala, niko hapa na niko na mwenyeji wangu leo Praxeda ambaye nitakuwa nakuwa naye kila siku za Jumamosi. Tunajipa break fupi kisha tutarejea kwenye awamu yetu ya mwisho. Tunajipa break kisha tutarejea tukiwa tunapata tangazo zuri hapa, na tuwasikilize hawa si wengine wanaitwa Elimo Company Limited. Elimo Company wao wanasafirisha mizigo mikoa yote ya Tanzania. Wanasafirisha na kupokea mizigo mikoa yote ya Tanzania. Kwako wewe ambaye unatamani kutuma mzigo ama kupokea mzigo wa kwako, basi wao wanakuambia karibu, na mimi nikwambie wapigie simu leo, wapigie sasa hivi kupitia simu nambari 0655266222 au kupitia simu nambari 0755222283 na nambari nyingine ni 0748676222. Watembelee kwenye ukurasa wao wa Instagram ambao ni Elimo Investment 11. Kwa pamoja wanapaza sauti kukwambia usalama wa mzigo wako ni fahari ya kwao. Nyote mnakaribishwa, tuwasikilize kisha ni tarjia mara baada ya mapumziko mafupi. Langu jina mimi ni MC Mtawala. Enjoy. Elimo Company Limited tunapokea na kusafirisha mizigo mikoa yote ya Tanzania. Tunakuhakikishia ufanisi na uhakika wa mzigo wako kufika salama na kwa wakati. Karibu. Usisahau kutupigia simu leo kutujulisha mahitaji yako au kufika katika ofisi zetu zilizopo Urafiki NHC Tower na Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi Mafia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0655266222 au 0755222283 na 0748676222 au tembelea ukurasa wetu wa Instagram @ElimoInvestment11. Usalama wa mzigo wako ni fahari yetu. Nyote mnakaribishwa.
You are listening to Mtawala Radio. Unasikiliza Mtawala Radio. Duniani kama mbinguni.
Uhambe busuku abuye kuseni, yena ujava njalo. Angahleli nale kaya, yena urhandza ku cina ngopfu. Ubana xilala.
Hii ni Mtawala Radio Online.
Ngopfu. Angahleli nale kaya, yena urhandza ku cina ngopfu. Ubana xilala, bana xilala, yena urhandza ku cina ngopfu.
You are listening to Mtawala Radio.
Jalo muntu akukho ukuthula. Aye. Jika ngapha pepepe, uthi ngapha wewewe, yakhuluma nywe nywe nywe, mangithinta ukhathele. Aya akukho ukuthula. Jalo muntu akukho ukuthula. Ayi.
Angahleli nale kaya, yena urhandza ku cina ngopfu. Ubana xilala, bana xilala, yena urhandza ku cina ngopfu. Angahleli nale kaya, yena urhandza ku cina ngopfu. Ubana xilala, bana xilala, yena urhandza ku cina ngopfu.
Yena welata ngopfu. Mamkhulu yekukhuluma kakhulu. Njalo ebumnandini wena uba muncu. Winkunzi mavalavala, namhlanje uyavalavala. Ekhaya kusekho mnandi ngenxa yakho kukhala.
Sikiliza Mtawala Radio kupitia www.mtawalaradio.online.
Bhekile uhlelo uyathulu, cishe bayilulu, yazama bayilulu, yashintsha izulu, ele malulu.
Ubaba ufuna umfazi, umfazi wephepha mama, uhambe busuku abuye kuseni, ayena ujava njalo. Ubaba ufuna umfazi, umfazi wephepha mama, uhambe busuku abuye kuseni, ayena ujava njalo.
Hii ni Mtawala Radio Online.
Sikiliza Mtawala Radio.
Kila ninakopita nimezua gunzo, ni maswali juu ya maswali. Kila mmoja ananiuliza natumia perfume gani? Watoto wa mjini tunasema umejipata. Mimi nimechagua kutumia Vela V Perfume. Hapa utajipatia perfume mbalimbali zenye manukato ya kila aina zisizoumiza hata kwa wale mnaolea watoto wadogo. Perfume zote, yaani kila aina, za kike na za kiume, wa baba kwa wa mama mpaka wazee, yaani wale wote tunaojipenda, sehemu ni moja tu, Vela V Perfume. Bofya mara moja tu, utanukia saa zako 24. Kwa pamoja tunasema nukia ni kupende. Jipatie yako leo kwa kupiga simu nambari 0684971048. Instagram na Facebook ni Vela VTZ. Bei ni rafiki, nyote mnakaribishwa.
You are listening to Mtawala Radio. Duniani kama mbinguni.
Haya bwana msikilizaji, sisi tunarejea tu mara baada ya mapumziko mafupi. Kubwa kuliko zaidi, niendelee kusema asante kwa wale wote ambao wanaendelea kuungana nasi. Nimepata ujumbe hapa, huyu ananiambia amependa sana namna unavyofundisha na kueleza. Anasema anatamani uungane na Dr. Janabi basi maana ushauri wako ni mzuri sana sana sana. Huyu ni Koku, anatusikiliza kutoka kule Mbezi Beach, Dar es Salaam, Tanzania. Asante sana kwa wale wote ambao mnaendelea kuandika jumbe, nitazipitia hapo baadaye, wala msipate wasiwasi na mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Lakini okay, haya, huyu mwingine anasema turudi Edeni, mjengoni kumenoga. Asante sana kwa wale wote mnaendelea kutegea sikio, mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Huyu mwingine anasema nitapataje namba zake na je, anapatikana mtandaoni? Yote haya atayasema, hujaniambia uko wapi. Yote haya atayasema, nitasoma hapa na atapata nafasi nzuri kabisa ya kutueleza namna ya wewe kumfuata huko mtandaoni, na anapatikana, yuko very active, so usipange kumkosa eh? Tumerejea mtabibu wangu, rafiki yangu wa kweli eh? Karibu tuendelee tulikofikia, na nitatamani unisaidie pale wakati tunatamatisha kwa dakika zilizosalia, tuambie nini kifanyike, tunachomokaje hapo tulipo. Umeanza kututengenezea mwanga na itakuwa endelevu kwa muda gani? Yatakuwa ni maisha yetu ya kila Jumamosi au ndo imetoka? Lakini umeona shauku, watu wanahitaji namba za simu pamoja na namna ya kukufikia. Yote hayo utatuambia. Karibu sana.
Asante sana MC Mtawala. Nimalizie manake nilikuwa nimefika kwenye masuala ya mionzi.
Mionzi yesa.
Ukitaka kuhakikisha haya ninayoyasema kuhusu microwave, chemsha maji kwenye kikombe kwenye microwave, weka maji pembeni yapoe, alafu chukua maji mengine bila kuyaweka kwenye microwave. Yale maji yakipoa yaliyoko kwenye microwave, mwagia mmea fulani, labda ni mche, alafu na haya ambayo hujaweka kwenye microwave na yenyewe mwagia mmea mwingine. Alafu acha uone nini kitatokea.
Okay.
Kitakachotokea pale ndiyo kile ambacho nilikuwa nakuthibitishia kwamba hivi vitu vifaa sio vizuri sana. La mwisho katika visababishi vya magonjwa ni stress, msongo wa mawazo. Hili neno tunaliongea kawaida tu kwamba mimi na stress, mimi sitaki stress, lakini hatuelewi impact ya hili jambo. Magonjwa yote wengi tuliokuwa nayo yamekuwa hayaponi kwa sababu ya stress ile ambayo tumeishikilia. Badala ya kusema mwili wangu unaumwa, unasema mimi naumwa. Kwa hiyo ukishasema mimi naumwa, unaumwa kweli kweli.
Badala kama ingelikuwa ni mwili wangu unaumwa, ungekaa pembeni ili uhudumie mwili wako. Hakika kuogopa kwamba jamani, nimeambiwa nina pressure, kwa hiyo sasa hivi sitakula nyama, sitakula maziwa, sitakula nini, jamani itakuwaje? Yaani kuogopa haisaidii. Sana sana inakuongezea tatizo. Hofu. Na lengo la wataalamu wanasayansi kukupa vile vifaa vya kupimia nidha ni sukari au ni pressure, lengo lao ni zuri sana ili uweze kujua kwamba hali yako ya pressure na hali yako ya sukari ikoje. Lakini kwa bahati mbaya ninachokiona mimi kulingana na wagonjwa ambao wanakuja nyumbani kwangu, vile vifaa badala ya kuwasaidia kutambua hali zao zimewapelekea kuwa na stress. Ile mtu kabla hajaamka anaanza kufikiria ile sijui leo nikiamka Mungu wangu nitakuta sukari iko ngapi. Stress tayari. Lakini pia yale mawazo ambayo uko nayo ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu anatendea kazi. Kile unachokiwaza ndicho kinachokutokea. Huwezi, mimi sizuii, lakini huwezi kuwa una hospitali karibu alafu ukakosa wagonjwa karibu. Huwezi kuwa umejenga shule ukakosa wanafunzi. Vile vile huwezi kuwa na mashine ya kupima pressure ukajikuta kwenye familia hakuna mtu ambaye anaumwa pressure. Lazima ile mashine ifanye kazi. Hiyo naongelea kiimani, yani ile thoughts. Naongelea kwamba tuache kujiendekeza, kwa sababu hata mimi, hata madaktari wanaotuhudumia na wao kuna wakati huwa wanaumwa. Kuumwa ni kawaida, that is natural, that is a process of being a human. Lakini kujitibu na kupona, it is another thing. Acheni kuenergize. Kuna watu ambao mimi tangia nimezaliwa wanasemaga wanaumwa, na kweli wanaumwa mpaka leo wanaumwa. Yaani yeye asiposema naumwa hajisikii.
Yeah.
Acha, umeshajua unaumwa, umeshajua unafanya utaratibu ambao uko sawa, umeanza kula vyakula sahihi, umeanza kufanya detox, umeanza kufanya nini, ondoka hapo. Sasa nimeshaeleza visababishi vya magonjwa duniani. Hivyo vinne. Yaani hautoki hapo, ni vyakula, ni madawa, ni mionzi, ni stress, unaumwa. Nini kifanyike sasa? Nini kifanyike ili tutoke hapo tulipo?
Nini kifanyike?
Kitu cha kwanza kabisa, lazima tu detoxify miili yetu. Lazima tupige deki miili yetu. Lazima tuondoe uchafu kwenye miili.
Yeah.
Kitu cha kwanza ni kusafisha miili yetu. Kuna vitu vingi ambavyo vinatumika kama antioxidants ambazo ni za asili, natural antioxidant. Kwa maana utatumia labda ni mafuta ya mnyonyo, utatumia labda sijui ni mbegu gani, utatumia sijui ni juisi gani, lakini mwisho wa siku hivyo vitu vyote vitakupelekea wewe kusafisha mwili wako. Baada ya kuwa umesafisha mwili wako, kinachofuatia badilisha, yani tunasema biological clock. Yani ile namna ambavyo anza kuseti saa mpya. Kwa sababu sasa hivi watu tuna ile kwamba tunakula asubuhi, mchana na jioni. Hii saa hii aliyeiseti inatakiwa wewe kuireseti. Kwa sababu juzi hapa mkurugenzi alikuwa anasema kwamba hakuna mtu anayekula asubuhi au anayekunywa chai asubuhi eti kwa sababu ana njaa. Sijui kama watu walimuelewa. Na ukifuatilia ni kweli watu wengi tunakula asubuhi sio kwa sababu ya njaa, tunakula kwa sababu ya mazoea. Mtu akwambia see, imefika saa 4 see sijala kitu. Hujala kitu una njaa au hujala kitu kwa sababu ni saa 4? Anza kubadilisha kawaida na mazoea.
Okay.
Kula kwa sababu unasikia mwili unataka chakula. Njaa maana yake ni kwamba madini yamepungua kwenye mwili na mwili unataka madini kwa wakati huo. Na kipindi unachokuwa umekaa hujala ndicho kipindi ambacho mwili unachukua ile akiba ili uweze kula, au unaamua kupumzika vile vile, kwa sababu kama hujala husikii njaa, manake mwili uko sawa.
Okay.
Kama ndoo ya maji imejaa, huwezi kuongeza maji mengine juu, manake ukiongeza itamwagika.
Yeah. Yatamwagika, yes.
The same applied kwenye miili yetu. Kula kwa sababu unahisi njaa, usile kwa sababu sasa hivi ni saa 2 asubuhi sijanywa chai. Usile chakula kwa sababu sasa hivi ni lunch time, kwa sababu njaa yako wewe sio njaa yangu mimi.
Tuache, tubadilishe saa hizi. Hizi saa ndio kifo chetu hiki, kwa sababu tunakula ever than before. Kwa nini ng'ombe wanatolewa au mbuzi wanatolewa kwenda machungani muda fulani mara moja? Wakienda wanakula, wakirudi wanarudi nyumbani wanalala. Wanasubiri tena saa 9 kesho jioni. Sisi hii kula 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 tunachosha miili yetu. Tu watu tumezeeka kabla ya siku kwa sababu ya kula kula. Yaani ni chakula mwili, mashine ya mwili inafanya kazi 24/7. Yaani ile ni kama ni mahindi kukoboa, inakoboa, inakoboa, hakuna wakati inapumzika. Baadaye ikichemka tunaanza sasa. Jamani, jamani, fulani amezeeka. Amezeeka kwa sababu hapumzishi mwili wake. Kulala sio maana yani unalala lakini ndani mwili haujalala. Haiwezekani mtu mara nyingi utakuwa umewahi kusikia MC Mtawala kwamba I said mimi sijui hapa wachawi wananichezea.
Mm.
Kila nikiamka nasikia mwili yani umechoka, ndio kwanza nina usingizi, sitaki hata kuamka. Hajakuchezea mchawi wowote, umejichezea mwenyewe kwa kula chakula ambacho hakiwi digested kirahisi kwenye mwili. Mwili umefanya kazi usiku kucha. Yaani karibia na saa 11 ndo umemaliza kufanya kazi. Kwa hiyo ndo unaanza kupumzika na wewe muda huo ndo unaamka. Kwa hiyo mnapishana. Mwili wa nje unapishana na mwili wa ndani. Kuna nini? Kwa hiyo lazima tutambue, badilisha biological clock. Badilisha saa. Saa tumesetiwa jamani, saa imetuseti. Saa ni mtego.
Mm.
Kwa sababu saa unayosoma saa hizi saa 7 mchana, kuna mahali kwingine ni saa 5 asubuhi, kuna mahali kwingine ni saa 5 usiku.
Mm.
Sasa itakuwaje yule aliyekula kule wa saa 5 saa hizi usiku na sisi hapa tunasema saa 12 jioni tule wote katika wakati mmoja? Haiwezekani.
Mm.
Kila mtu ale kulingana na mahitaji ya mwili wake. Tuache kula saa, tule kwa sababu tunahitaji kula. Kitu kingine baada ya kuwa umebadilisha sasa saa, jamani, safisha mwili wako, safisha mazingira yako, safisha akili yako.
Mm.
Detoxify mindset yako, detoxify your internal body, detoxify your surrounding environment.
Okay.
Huwezi kusema mimi sitaki kunywa vinywaji baridi, lakini kwenye friji kumejaa, unasema hiyo ni kwa ajili ya wageni. Akina nani?
Okay.
Huwezi kusema mimi nataka kupunguza mwili jamani, nataka nianze mazoezi. Wewe kila siku unalala unasema, hivi leo kuna mvua huko?
Hapo kwenye mazoezi hapo. Hapo kwenye mazoezi mtu anaweka na alarm kabisa.
Safisha mazingira yako.
Akianza kuita anaizimilia mbali.
Yeah. Safisha mazingira yako. Unataka kutoa vyakula fulani ambavyo unajua kabisa hivi vyakula havina faida zaidi ya hasara kwenye mwili wangu, viondoe ndani ya nyumba yako. Watoto uliwaanzishia wewe kula vyakula hivyo, kama ulivyowaanzishia ndio utakavyowaanzishia maisha mapya.
Mm.
Unawaeleza kwamba faida ni hii, au kwa sababu unawapenda sana, maana wazazi wengine mnawapenda sana watoto sana. Mimi wangu nawapenda kawaida, lakini kuna wanaojua kupenda watoto.
Yeah.
Mimi kwangu ni nginja nginja, umetoka shule, umemaliza shule, kwangu umekuta mlo mmoja ni mmoja, hamna cha kusema huyu eti katoka shule. Sasa nimesema mwanzoni, chakula ambacho amewahi kushauriwa mgonjwa wa kisukari, wa kansa, wa ini, wa figo kwamba asile chakula hicho, hata kwa mtu ambaye hana tatizo hilo, kwake yeye sio chakula pia. Chakula anachoshauriwa mtu anaye mwenye matatizo ya kisukari, vidonda vya tumbo, sijui ukiona vyakula hivyo unaambiwa hao wagonjwa wameambiwa wasile. Wewe ambaye hujaenda kwenye hilo benchi la wagonjwa, jua usile vyakula hivyo. Ukivila na wewe watakuongezea benchi la pili ili muende sawa. Na hakuna muujiza.
Yeah.
Na hili hauhitaji, yani daktari yeye ni mtaalamu wa afya, yuko pale.
Mm.
Lakini yeye hawezi kuja nyumbani kwako akwambie leo kula hiki, pika hiki kwa aina hii, kwa sababu wewe ni kiumbe kamili. Kuna mtu mimi nikitengeneza smoothie ambazo naziona post kwenye status, Mtu anakwambia sasa eti smoothie inasaidia nini? Wewe mtu kama wewe unamjibuje? Inasaidia nini? Pale umeona labda kuna papai, kuna embe, kuna nini. Wewe huwezi hata yani uvivu sasa huo.
Mm.
Hata ile kusema kwamba kazi ya papai ni hii. Okay, kazi ya mchungwa ni hii. Wewe mpaka kila kitu mimi yani nianze kutafuta.
Mm.
Nianze kupiga picha niweke status, alafu nianze kukuelezea hii faida yake ni hii. Tutoke hapo bwana. Kwa sababu hii kazi ni mimi sio wito, ila nimependa kufanya hivi. Nafurahi kuwashirikisha watu. Kwa hiyo nikikushirikisha usifanye ikawa wajibu. Lazima watu waamue kufanya. Ninakushirikisha. Tuliambiwa watu wameangamia kwa kukosa maarifa.
Mm.
Nimeamua kushare maarifa ambayo nimeyaona ni ya kweli. Kila mmoja anayeyasikia ayachukue na ayafanyie kazi.
Mm.
Alafu mwisho wa siku aone atapata matokeo gani.
Mm.
Usisubiri. Mimi watu wengine mtu anakuambia hivi una ushuhuda wa watu ambao wamekuja kwako wakapona. Hivyo unamuuliza mtu anayeuza bidhaa, product nauza, uniwezi hivyo zinasaidia. Wewe unataka nitakupa jibu gani? Si nitakwambia Tanzania nzima nimeitibia mimi, hata kama sijamtibia hata mtu mmoja. So kuna vitu ambavyo unatakiwa wewe mwenyewe kusema hii kitu kina logic. Hiki kitu anachokisema kina make sense. Hebu ngoja nifuatilie nikifanye alafu nione. Kwa sababu mimi ninachosema, ukienda sambamba na mimi ndani ya mwezi mmoja, haijalishi una tatizo gani, utakuwa umepata matokeo.
Mm.
Kama sio 80% basi utakuwa na 95.
Okay.
Ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo wala si hata ya kuchosha kusema kwamba bwana nimeenda naye miezi 6, lakini kuna watu wanashauriwa tumia hii kitu miaka yako yote, wanatumia wapate matokeo na wakati tamaa. Mimi nakwambia mwezi mmoja unachoka, itakula.
Mm. Mm.
Lakini sasa ili kuweza, uwezi kusema kwamba mimi ninataka mabadiliko ukiwa umebaki katika mazingira yale yale. Huwezi kusema nataka kutransform kutoka maisha haya ya masikitiko, maisha haya ya majuto, maisha haya ya kutokuwa na furaha bila kubadilisha mazingira. Badilisha mazingira kwa maana kwamba ukiona una kampani ya watu ambao wanakwenda kula visinia, achana nayo. Kwa sababu umeshajua kisinia sio chakula. Kama unapenda kampani ya watu wa kwenda moja baridi moja moto, lazima ujue kwamba wewe umekwenda kwa ajili, yani usiende kwa sababu ya kujaza watu pale, kwa sababu kila mtu mwisho wa siku ni yara binafsi yangu.
Mm.
Kila mtu afya iko kwenye mikono yake mwenyewe. Huwezi kujua wenzako mko hapo kwenye kisinia, yeye akitoka pale kesho anaenda kufanya detox.
Mm.
Wewe ni kisinia plus kisinia, mara kibeseni. Utoboi.
Yeah.
Wanamama tumepakata matumbo kama tunataka kujifungua wakati hatuna mimba.
Yeah.
Tunataka shape zetu, na ili upendwe sharti ujipende. Yani iko hivyo. Law of universe inasema sharti ujipende.
Ili upendwe sharti ujipende.
Ili uwe na thamani lazima ule vitu vyenye thamani.
Lazima ujithamini mwana.
Lazima ujithamini, kwa sababu vitu vya asili vina thamani kubwa.
Yeah.
Vitu vya asili gharama yake ni kubwa. Wewe sio mtu rahisi. Kama sio mtu rahisi, kwa nini ule vitu rahisi? Hizi junk foods vinapatikana ni vitu rahisi sana.
Yeah.
Lakini nikikwambia kale mchele mweusi utaanza, amesema mweusi au brown? Jamani, hivi kuna mweusi na brown, nasema black, mweusi. Mimi si ulimi, lakini upo duniani. Lakini kwa sababu tunajua, ninajua kuna ambao mna watu duniani huko watatuletea mbegu au tutauingiza tu.
Yeah.
Kama mbona watu tunaenda Dubai, tunaenda kufanya nini? Kuenda kufungua viwanda, tunaenda tunanunua, tunaleta, tunauziana, tunavaa.
Yeah. Mm. Mbona tumeleta vanilla?
Mbona tumeleta vanilla?
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini hivyo? Na inatakiwa vitu vyote vinavyoletwa tujue kwa nini tunaleta.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni message kwa viongozi wetu.
Yeah.
Kuna vyakula ambavyo wanaita ni royal foods. Sisi ambao hatuna hata bahati ya kuitwa mabalozi, basi ni mabalozi wa nyumbani mwetu, tunataka tule vyakula ambavyo ni royal wanakula. Royal families hawali vyakula ambavyo mimi na wewe MC Mtawala tunakula, ambavyo sio sawa, kwa sababu Mungu ametuumba tukiwa
Mm. Yeah. Yeah. Sisi ni mabalozi wake.
sisi ni miungu.
Yeah.
Tuna uungu ndani yetu. Sisi ni watu kamili.
Yes. Yes.
Mungu hajaumba kilinye mapungufu.
Yeah.
Sisi tumekamilika.
I like it.
Wenye imani wamesema kwamba ametuumba kwa mfano wake, na ndani yetu tuna DNA ya Mungu.
Yeah.
Sisi ni Mungu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nikikwambia siri hiki black rice nakula, nakula kweli.
Nikisema nakula kuinoa, kama wewe hujui, lakini nimetaja hapa, ni kazi yako kuijua kuinoa ni nini. Take trouble kwamba huyu Praxeda anapatikana wapi, nikamtembelee siku hiyo tukapike pamoja ili aweze kujua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo najua mambo ni mengi, maswali ni mengi, lakini leo ndio kipindi kimeanza na siku ni nyingi.
Yeah. Na siku ni nyingi pia, bado tuna Jumamosi nyingi sana ambazo tutakuwa tunasikika hapa.
Yeah.
Kuna watu wanatamani kuendelea kukufuatilia kupitia mitandao yako ya kijamii, lakini namba yako ya simu kwa wale ambao watatamani kukutembelea. Umeligusia hilo kwamba wanaotamani kujua Praxeda anapatikana wapi.
Yeah.
Karibu.
Asante MC Mtawala. Mimi ninapatikana hapa Dar es Salaam kwa namba ya simu 0754
Ndio. 0754 50 11 93.
50 11 93.
Tunairudia
0754 50 11 93.
0754 50 11 93.
Waje kwenye WhatsApp page yangu.
Yeah.
Lakini pia nina madarasa ambayo ni huwa nayaendesha, ambalo darasa sasa hivi linatarajia kuanza wiki ijayo tarehe 15 mwezi huu.
Ndio, ndio.
Waje kwenye WhatsApp anayehitaji kujua namna gani ya kujoin darasa hilo, linahusu afya.
Afya.
Tuna uwezo kuwa na furaha sisi.
Yeah.
Kwa hiyo karibu tupate afya. Ni text kwenye page yangu ya WhatsApp, lakini pia kwenye Instagram napatikana kwa P Makanshu.
Yeah. Yeah.
Tuendelee kushirikishana.
Mimi ni kushukuru, niseme asante kwa niaba ya timu nzima ya Mtawala Radio, lakini na wadau wa afya wote, na niwaambie tu kwamba kila Jumamosi utakuwa unamsikiliza Makanshu ambaye yeye ni mtaalamu wa lishe tiba,
Tibalishe.
tiba lishe. Itabidi niandike hiyo, naifanya vice versa, tiba lishe. Tutakuwa unamsikiliza kupitia hapa. Kipindi ni Eden kila siku za Jumamosi kuanzia saa 11 mpaka pale saa 1 kamili za jioni kwa majira ya kwetu Afrika ya Mashariki. Endelea kuisikiliza Mtawala Radio siku 7 za wiki. Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho ni kwamba tuanze sasa.
Tuanze sasa. Huo ndiye ujumbe wake, amekuacha hivyo. Mimi nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea saa 24 siku 7 za wiki. Tunaifanya dunia kuwa kama mbinguni. Enjoy, bye bye, take care, see you when you see me. I love you.